Habarini za jioni wapendwa. Mimi kwa jina naitwa Maduhu, niko hapa maeneo ya Bariadi. Ninataka nitoe ushauri kuhusu sanitizer. Kutokana na mlipuko wa ugonjwa ambao umejitokeza hivi juzi, yani hivi karibuni, kutokea huko sijui China, kwa wanapokulaga mambate wanakulaga vyura, wanakulaga mapopo, manini, watakuwa hata wameyatoa humo humo. Hata kama wameyatoa wapi, lakini mimi ngoja nitoe ushauri kuhusu sanitizer. Yametokea attendance fulani ya kunawa mikono kwa kutumia sanitizer. Sasa unaponawa, kitu cha kwanza cha kuzingatia, angalia kwanza unashikaje lile kopo la sanitizer. Angalia vizuri, kwa sababu unaweza ukanawa alafu baada ya kunawa ukajikuta tena, yani wakati wa kulishika kulirudishia pale, ukajikuta tena yale yale madudu yani umeyarudisha tena, yani umenawa, yani unakuwa kama umeyasafisha yale madudu yaendelee kukaa na wewe vizuri. Yani unaposhika lile kopo, angalau vingekuwepo visensa. Yani vingekuwepo visensa kwa maana gani? Yale maji ambayo unaishika kunawa na lile bomba unalolishika pamoja na hilo dumu la sanitizer yawe yana sensi tu, wewe ukisogeza mikono yanajibonyeza, yanatokeza, badala eti ya kujikuta unalishika lile bomba nani lile lipaipu nani kale kakoki. Basi na nazungumzia kale kakoki, naomba tuelewane. Unashika kale kakoki, alafu unashika lile kopo, alafu mtu mwingine aliyekuwepo na yale maugonjwa anarudisha tena alikuwepo kabla ya wewe, unajikuta ule ugonjwa unaukamata mwenyewe kwa kujitakia. Hivyo unajikuta wewe umetenda kosa huku ukiwa unajua ni kosa. Naomba kuwasilisha, nitarudi baadaye kama mtakuwa mmefuatilia haya maelekezo.
Hii ni mashine ambayo imetengenezwa kufanya hivi, ina sensi. Hii ni sabuni. Baada ya kutoka kwenye sabuni, unakuja una nani tena sensa inakuja kwenye maji, ndivyo unanawa mikono. Hakuna haja ya kushika koki, kwa sababu tumeona ukishika koki ina maana uko tayari kwamba kuweka virusi vya korona.